Mheshimiwa Spika, madiwani wenzetu wanafanya kazi nzuri sana za kusimamia shughuli za maendeleo kwenye kata zetu. Mheshimiwa Spika, hawa ni wabunge wenzetu, ni wabunge wa kazi kwenye maeneo ya kata zetu ambao kila siku wako na wananchi kwenye shughuli za kusimamia shughuli za maendeleo. Na hata hivyo, katika baadhi ya halmashauri madiwani hao wamekuwa wakikopwa posho zao, na wengine hufikia hatua ya kupiga magoti kwa wakurugenzi wao watendaji ili waweze kulipwa. Hali hii imekuwa ikipunguza ufanisi katika kusimamia halmashauri zetu, kwani madiwani wengi wanafanya maamuzi yatakayopendekezwa na wakurugenzi wao watendaji hata kama hayana maslahi kwa halmashauri zetu na kwa taifa, ili tu waweze kulipwa posho. Jambo hili limeongelewa kwa hisia kubwa sana na waheshimiwa wabunge hapa bungeni na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Nipende kuwaeleza kuwa kilio chenu hicho mama yetu amekisikia na alinielekeza nikae pamoja na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu ili tuweze kutafuta ufumbuzi wa jambo hili. Mheshimiwa Spika, napendekeza kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 serikali kuu ianze kulipa posho za kila mwezi za madiwani moja kwa moja. Narudia
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, waheshimiwa madiwani nchi nzima hawajakusikia kabisa. Tunaomba urudie hapo.
tena, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani, napenda niwaeleze kuwa mama yetu amesikia kilio chenu. Alinielekeza mimi pamoja na waziri wa TAMISEMI kufuatilia jambo hili na kulipatia ufumbuzi swala hili. Mheshimiwa Spika, napendekeza kuanzia mwaka wa fedha 2021/22 serikali kuu ianze kulipa posho za kila mwezi za waheshimiwa madiwani moja kwa moja tena kwenye akaunti zao kwa halmashauri zote zenye uwezo mdogo, na halmashauri 16 zenye uwezo mkubwa wa daraja A zitaendelea kutumia mapato yao ya ndani, lakini kwa kulipa posho za madiwani kwenye akaunti zao.